Hii ni mechi ni ngumu sana, yaani ni ngumu kwa sababu kama walivyotanguliza kusema kwamba hawa wana hasira sana na sisi tuliwafanya vibaya msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo na wao wana hasira msimu huu watufanye vibaya. Wao pia wanahitaji washinde mechi yao ya nyumbani, umeelewa? Na sisi pia tunahitaji tushinde ili tuwe na angalau pointi 3. Na hii mechi sio kwenda kutafuta sare au kwenda kutafuta pointi 1. Hii mechi inatakiwa sisi tupate ushindi wa moja kwa moja. Kikubwa ni pointi 3. Lakini na mashaka sana kutokana na performance tuliyoonyesha katika mechi mbili. Tuliocheza nyumbani dhidi ya Al Hilal tumepoteza, home tumepoteza mechi ya away dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo inanipa mashaka sana, lakini naamini kwamba benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wanaona kabisa kwamba hii ni nafasi ya sisi kujitetea. Kwa hiyo wachezaji tukifika salama tuone kabisa kwamba hii kwamba tuhakikishe kwamba wanapambana jasho na damu kuhakikisha wanapata ushindi na kutupatia pointi 3 wananchi.
So, kila unavyoangalia unaona kabisa mchezo unaenda kuwa mgumu dhidi ya TP Mazembe.
Kila nikiangalia mchezo mgumu, unajua kuna vitu vingine inabidi uone kabisa kwamba hii hatutoboi. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba hii mechi ni ngumu. Kutoboa ni kipengele kingine, na ndio maana nasema kwamba wananchi au wachezaji wetu waone kabisa kwamba hii nafasi ya kujitetea, nafasi adhimu, kuhakikisha wanapambana jasho na damu. Wasipofanya hivyo, tukipoteza na hii, sio unaelewa?
Kama unakata tamaa hivi Kibeshi,
Tukipoteza na hii basi hatutoboi kwa msimu huu.
unakata tamaa mapema.
Nakata tamaa kwa sababu wao wachezaji wetu ndio wanatukatisha tamaa, kwa sababu unaona kabisa kwamba hii mechi ilitakiwa ndio tushinde, hasa ya nyumbani, lakini tumeshindwa kupata angalau pointi 1. Na kwenye kundi letu sasa hivi sisi ndio wanatuona vibonde. Kwa hiyo hawa TP Mazembe wanakucheza na sisi, kwanza wanatudharau, watatuona vibonde. Jambo la pili watacheza na hasira kali kutokana na tulivyofanya msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yes.
Siku ya jana zinatangazwa tiketi, mchezo huo unaamua tayari uwanja umejaa, yani sold out, tiketi zimeisha. Ona shughuli, tazama mchezo mgumu, uwanja utakuwa full house, wananchi watu wameupania mchezo huu.
Na ndio maana nasema kwamba na ninaposema kwamba mechi inaweza kuwa ngumu, namaanisha kwamba mechi ni ngumu. Yaani kwamba mechi ni ngumu kwa sababu TP Mazembe kuanzia wachezaji, viongozi, mashabiki zao, nchi nzima wana hasira na Yanga. Hilo lipo wazi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hii nafasi yetu ya kujitetea. Tukipoteza hii, tukipoteza na hii hatutoboi.
Wewe unadhani kipi kifanyike kwa Yanga yako ili mradi kwenda kuibuka na kupata matokeo katika mchezo, matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Jambo la kwanza tuungane sisi wananchi, mashabiki na wanachama, kwanza kuiombea dua timu yetu. Jambo la pili, kocha asifanye makosa ya upangaji wa kikosi. Yaani kwamba aone kabisa kwamba kwenye mazoezi ya mwisho nani ameonyesha mchezo mzuri, performance nzuri, basi ampange. Yaani kocha akifeli kwenye kwanza kwenye kupanga kikosi kinachoanza, kama alivyofanya kikosi cha mechi ya kwanza tulicheza nyumbani na mechi ya away, hii itatupelekea wakati mgumu sana. Lakini akipatia kwanza kwenye kikosi cha kwanza kitakachoanza, basi naamini kwamba mechi inaweza ikawa mzuri kwetu. Na hicho ndo kikubwa kwanza, inabidi kwanza tulie na kocha kwamba kocha asifeli kwenye upangaji wa kikosi cha kwanza, asiwe na mchecheto kwamba nani amwanzishe nani amwache aanze mechi. Yeah.
Ukizungumzia Young Africans, hutaacha kuwagusia na watani zako ambao siku ya Jumapili wanatupa karata yao katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Ukitazama mtani wako siku ya Jumapili, Lea anacheza mchezo wa kwanza katika uwanja wa Mkapa, kombe la shirikisho walishinda. Mchezo wa pili wakafungwa ugenini dhidi ya Constantine. Unaiona vipi mechi hiyo ya mtani wako Simba siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa?
Kila mtu katika haya mashindano uzuri wake, kila mtu anashinda mechi zake, yaani hasa unapokuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wapinzani wetu Simba, kwa hilo unaweza ukakuta anacheza vibaya, lakini anaweza akashinda. Mimi kwa Simba siku zote mimi namwombea mabaya, achenyewe mimi ndo na furaha kwangu, lakini akishinda basi furaha kwao. Lakini nimeona kabisa kwamba anaenda kucheza naye kama sikosei, hana point hata moja katika kundi lake, kwa hiyo na yeye ni kibonde. Kwa hiyo kama watashindwa washindwa wao wenyewe, Lakini pia na nikiangalia utani zangu jinsi wanavyojipanga mechi za nyumbani ndani ya uwanja na nje ya uwanja, sioni kama wanaweza kupoteza mechi hii, na wao wakipoteza pia watakuwa na wakati mgumu kama sisi. Yes.
Kwa unaona kabisa kwamba kuna asilimia kubwa ya mtani wako kushinda.
Asilimia kubwa ipo kwa sababu anayecheza naye ni kibonde cha kwanza. Yaani kwamba anayecheza naye kwanza ni kibonde. Hilo liko wazi. Cha pili kwamba Simba wao wanajipanga vizuri sana wanapocheza uwanja nyumbani. Wanajipanga vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hii kuna asilimia ndogo sana ya kupoteza Simba na kuna asilimia kubwa ya kushinda huu mchezo. Yes, hiyo ipo wazi ndugu mwandishi.
Kwa wananchi mnalalamika kwamba mechi za Simba kiingilio kinakuwa 1000, za Young Africans kwenye mabanda umiza, lakini za Young Africans kwenye mabanda umiza kiingilio 500. Na kati wenzao wanacheza kombe la shirikisho. Sasa wananchi kama wanalalamikia tu mabanda umiza hivi.
Hilo pia nimeona baadhi ya mashabiki wenzangu wanalalamika, lakini haimaanishi kwamba kila sehemu, kwa sababu yeye sijajua aliyolalamika au hao wanaolalamika wapo mtaa gani. Kwa hiyo kama mtaa ambao watu wana hali ngumu, waache waingie hata kwa 500, lakini sisi huku ambao hali zetu zipo vizuri, sisi tunaingia kwa buku. Ya, kwa hiyo hivyo ni vitu vile tofauti kwamba wao inawezekana mtaa wanaoishi wananchi wamekata tamaa na ili kuwabembeleza wafanye hadi punguzo.
Wanakwambia Yanga haina mvuto sasa hivi, na ndio maana mashabiki wa Yanga pia kama wanajiuliza hivi kwenda kwenye mabanda umiza kuiangalia timu yao.
Ndio maana
Na ndio maana pia viingilio kwa mabanda umiza vinapunguzwa.
nimekujibu kiufasaha. Hiyo ni sahihi, lakini kwanza mashabiki kwanza tunatofautiana. Unaona kama mimi, yani mimi timu ifungwe ifanye vizuri, lakini kwanza siachi kwenda uwanjani, siachi kuipambania timu yangu, yani muda wote. Umeelewa? Timu inahitaji kusafiri, nafasi ninao nasafiri nayo. Sio sikati tamaa. Lakini pia kuna mashabiki wengine wana roho ndogo. Sawa, kwamba wao ni watu wa kukata tamaa. Mechi moja kwamba mimi mechi ijayo siendi uwanjani, mechi ijayo mimi sinunui jezi au sifanye hivi. Kwa hiyo hivyo vipo kawaida. Ndio maana nikasema kwamba inawezekana pia huko mtaa wa mashabiki wenzetu, umeelewa? Maana ingekuwa ni swala kwamba lipo la uwanjani kwamba viingilio labda vimepungua vimeongezeka sawa, lakini hili ni kwenye vibanda umiza. Vibanda umiza maana yake vipo kila sehemu hapa jijini au vipo sehemu kila nchi. Kwa hiyo hao wenzetu inawezekana wamekata tamaa zaidi, lakini mimi niwaombe kwamba wasifikie hatua hiyo kwa kata tamaa, na hao wenye kuonyesha mechi wasitudharau kiasi hicho, wasionyeshe dharau kiasi hicho.
Bwana, neno lako moja la mwisho ni lipi kuelekea katika michezo ya kimataifa hiyo? Yanga ugenini na TP Mazembe, lakini Simba dhidi ya Afrika Kusini katika uwanja wa Mkapa.
Timu mimi neno la mwisho kwamba timu yangu naiombea ushindi ili kidogo turejeshe faraja ya furaha na kuonyesha matumaini kwamba tunaweza tukavuka kwenda robo finali. Lakini kwa watani zangu Simba, kauli ile ile tu kwamba wakifungwa sisi ndo furaha yetu. Kwa hiyo sisi tushinde, wao wafungwe. Full stop.
Bwana, shukrani mwananchi.
Asante sana.